Kumbuka kuwa Tanzania huungana na nchi nyingine duniani, hasa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika tarehe 16 Juni kila mwaka. Chimbuko la maadhimisho haya ni kufuatia azimio lililopitishwa na uliokuwa Umoja wa Afrika OAU mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini waliouawa tarehe 16 Juni mwaka 1976. Kutokana na ubaguzi wa rangi, watoto walikuwa wakidai haki zao za kutobaguliwa. Maadhimisho haya huadhimishwa ili kutambua thamani, utu na umuhimu wa mtoto na kumpatia haki zake za msingi kama zilivyoainishwa katika sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009. Haki hizo ni haki ya kuishi, kulindwa, kusikilizwa, kuendelezwa, kutunzwa na kutobaguliwa. Maadhimisho pia yanalenga kubaini changamoto zinazowakabili watoto za unyanyasaji na ukatili na kuona ni namna gani zinaweza kushughulikiwa na kuhusisha serikali na wadau. Maadhimisho haya pia yanaendelea sambamba na kauli mbiu inayosema tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika ina changamoto. Changamoto zinazowakabili watoto ni pamoja na kuongezeka kwa matukio ya unyanyasaji na ukatili wa watoto, ubakaji na ulawiti. Mkoa wa Katavi kuongoza katika mimba za utotoni kwa asilimia 45. Utekelezaji wa watoto unaofanywa na wazazi kufuatiwa wazoezi ya wazazi kuacha watoto peke yao bila uangalizi maalum wanapokwenda kufanya shughuli za kutafuta maisha. Jamii kutotoa ushirikiano katika shughuli ya masuala ya ukatili, mfano ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ubakaji, ulawiti wa watoto mara kesi zinapopelekwa mahakamani.
Ya tutekeleze ajenda ya 2040 kwa Afrika inayolinda haki za watoto. Ni matumaini yangu kuwa tutaitumia kauli mbiu hii katika kuhakikisha watoto wetu wa mkoa wa Katavi wanapata ustawi uliokusudiwa na serikali, huku tukiimarisha ulinzi na usalama wao katika maeneo yote wanapokuwa, kuanzia ngazi ya familia, shuleni na maeneo mengine na maeneo ya kupatia huduma za kijamii. Pia nawakumbusha wasimamizi wa sera na sheria katika kulinda na kusimamia haki za watoto. Katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto Afrika, imeonyeshwa kuwa kumekuwapo na shughuli mbalimbali zilizofanyika ikiwemo kutoa elimu kwenye redio juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, wajibu wa wazazi walezi katika jamii katika ulinzi na usalama wa watoto. Naelekeza kwamba shughuli kama hizi ziwe ni endelevu na tusisubiri kipindi cha maadhimisho tu, kwani hii itasaidia sana kuwakumbusha wazazi na walezi nini majukumu yao kwa watoto. Watoto oye!